MTAKUWWA umefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Mambo mengi mazuri yameshafanyika, lakini changamoto pia zipo. Changamoto kubwa. MTAKUWWA lengo lake kubwa ni kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika jamii yetu. Kutokomeza ukatili wa kijinsia ambao kimsingi ni ukatili wowote katika jamii yetu. Sasa ukatili bado upo. Pamoja na mafanikio yaliyopo, lakini ukatili bado upo. Na ndio hapa tumekubaliana sasa kila mmoja wetu kwenda kuwa kinara wa mabadiliko chanya katika jamii yetu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na malezi, lakini pia tunakuwa na afua mbalimbali za kuwalinda na kuwatetea wale ambao ni wanyonge zaidi katika jamii yetu, lakini hususan katika kundi hili tunazungumzia watoto. Tumekubaliana twende pamoja tukahakikishe kwamba tuna afua za kutosha za kuwalinda watoto wetu dhidi ya ukatili wowote ambao unaweza ukajitokeza, ambao upo. Lakini na sisi kama wadau tuhakikishe kwamba tunawashirikisha na wadau wengine, kwa sababu hii si kazi ya mtu mmoja, si kazi ya serikali peke yake. Tunataka tuende wote kama jamii. Waingereza wanasema the whole of society approach. Tuende wote kama jamii. Serikali ndio lazima inatimiza wajibu wake, inafanya hivyo, lakini pia sekta binafsi, NGOs, mashirika ya kimataifa, vyombo vya habari, viongozi wetu wa kimila, viongozi wa kidini, sisi kila mtu mmoja mmoja tuhakikishe kwamba sisi wote tunatimiza wajibu wetu wa kuwalea na kuwatunza watoto wetu, lakini pia na kuwakinga kwenye vitendo vyote vya ukatili ambavyo vinatokea katika jamii yetu.
Katika awamu ijayo ya MTAKUWWA ambao tuliwasilisha pia mapendekezo kwenye kikao hiki cha waheshimiwa makatibu wakuu, tumeweza kutoa mapendekezo kadhaa ambayo yanatokana na utekelezaji wa hiyo MTAKUWWA. Mojawapo ya mapendekezo ni kuwa na au kuanzisha kampeni kubwa na jumuishi ya kitaifa ambayo itajumuisha sekta zote, italeta sekta zote kwa pamoja katika kupaza sauti kutokomeza ukatili. Tuimbe kutokomeza ukatili kila kona, kila sehemu, jamii ijue ya kwamba haya ni matendo, ukatili ni matendo ambayo hayakubaliki katika jamii kwa sababu yanazorotesha ustawi na maendeleo hasa ya watoto ambao tusipojenga msingi mzuri kama ambavyo mawasilisho mengine yalifanyika hapa, tutakuwa tunajenga taifa ambalo litakuwa halina ule ushindani.
Majukumu yetu sisi sasa kama serikali kupitia maafisa maendeleo wa kata, ngazi ya kijiji, wale sasa tunataka kila mmoja awajibike kuhakikisha maendeleo yanapatikana, wananchi uchumi wao unakuwa, lakini wanalipa kodi. Kwa hiyo hapa hatukuongea tu mambo ya MTAKUWWA, lakini pia tumeongea mpango wa kitaifa wa makuzi ya vijana balehe ambayo ina misingi yake mingi tu, kuzuia ukimwi, mimba za utotoni, madawa ya kulevya, ajira. Haya yote tunajadili na yako kwenye familia. Lakini pia tumezungumzia masuala ya leadership transformation. Tunaanzaje kumtengeneza kiongozi ambaye atakuwa na ueledi wa kuhakikisha kwamba analeta mabadiliko chanya katika maeneo yake, ili sasa tuweze kutimiza malengo kama Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyotutaka.